Kosa heshima. Tuendelee. Kiongozi wa upinzani Raila Odinga sasa anamtaka Rais William Ruto kutupilia mbali mswada wa fedha wa mwaka 2023 na kuomba Wakenya msamaha kwa kupendekeza mswada huo. Raila aidha amewataka wabunge kutopitisha mswada huo bungeni, akihoji utawakandamiza Wakenya kiuchumi. Na iwapo mswada huo utapita bungeni, Odinga amesema ataitisha kikao na wananchi kujadili hatua watakayochukua, akishikilia kuwa kuna ubadhirifu mkubwa wa rasilimali za umma ndani ya serikali ya Kenya Kwanza.
Mzozo kati ya serikali na upinzani kuhusiana na mswada tata wa fedha mwaka 2023 unaendelea kutokota. Leo kinara wa Azimio Raila Odinga akimtaka kiongozi wa nchi Rais William Ruto kuomba Wakenya msamaha kwa kupendekeza mswada huo.
We ask Ruto to humble himself, withdraw this bill, offer apology and seek forgiveness from Kenyans for the anxiety caused then and begin afresh.
Tofauti kuhusiana na mswada huo zikiwa hazina tiba tena, Odinga na kikosi chake wamelaumu serikali kwa mapendekezo ya ushuru ndani ya mswada huo pamoja na ada ya hazina ya nyumba kwa kila mwajiriwa.
This bill is economic sabotage. If Ruto insists on this bill, this country will go into full recession. This bill requires
Odinga akihoji uhaba wa fedha unaoshuhudiwa nchini umechangiwa na matumizi mabaya ya rasilimali za umma.
Nearly all major infrastructure projects have stalled. Where is the money going? It is being stolen and being spent on wrong priorities to massage Ruto's ego. We are calling on Kenyans to reject excess taxation to finance wasteful expenditure.
Tofauti na ujumbe wake hapo awali, leo Odinga ametoa mapendekezo ana imani yatasaidia Rais Ruto kukabiliana na changamoto za uchumi. Odinga amependekeza kusitishwa kwa utekelezaji wa majukumu rududu ama majukumu ambayo ni sawia na yanayotekelezwa na idara mbalimbali za serikali. Vilevile anataka bajeti iundwe upya ili kuzingatia mapendekezo ya bajeti ya mwaka jana, akitaka makadirio ya bajeti hiyo yaeleze sababu za kutenga pesa za miradi mbalimbali. Si hayo tu, Odinga pia anataka fedha za kufadhili bajeti ya mwaka huu zisiongezwe, akitaka serikali ishi kwa mujibu wa bajeti inayoweza kumudu. Baba aidha amependekeza badala ya kuongezwa kwa ushuru, serikali itathmini na kufunga mianya ambayo inaruhusu ubadhirifu wa pesa za umma. Kinara huyo wa upinzani ametaka kusimamishwa kwa miradi ambayo si ya lazima kama uteuzi wa makatibu waandamizi 50 mbali na kupunguzwa kwa ukubwa wa serikali. Vilevile ameomba serikali kupunguza safari za ndani na nje ya nchi zisizo za lazima na pia kusitishwa kwa marupurupu wanayopewa mawaziri na makatibu pamoja na wakuu wa wizara mbalimbali. Raila akitaka pia kuwekwa kwa mikakati ya kusitisha ufisadi na wizi wa mali ya umma. Iwapo mbinu za kusitisha mswada huu hazitafua dafu,
We have agreed with our MPs on what to do. Vote against any tax rises. Should Ruto overrun the National Assembly, we will regroup and overrun him in the wider National Assembly of the whole people of Kenya.
Mswada huo tata umewasilishwa bungeni hii leo. Mbivu na mbichi itajulikana baada ya kivumbi bungeni. Kariuki Nduati, Look Up TV, Nairobi.